Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, kwa maana hii ni chaneli pekee ya kimichezo inayokupa update mbalimbali za kimichezo kutoka ulimwenguni kote ama duniani kote. Nikusii tu endelea kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuandalia. Kwingineko basi nikwambie tu, dondosha komenti yako hapo chini, tuambie unatupata ukiwa wapi, ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani. Basi unakuwa umefanya vizuri kabisa, umefanya jambo la maana. Basi mambo yanakuwa yako vizuri tukizidi endelea kupambana ama kukuletea habari kemkem za kimichezo. Leo hii magazeti mbalimbali yakiwa yamepambwa na vichwa vya habari: Simba watuma salamu ligi kuu CAF, Simba watuma salamu ligi kuu CAF, golikipa wa Amerika ametua Simba, golikipa wa Amerika ametua Simba. Basi haya ni magazeti ambayo yamezidi kupamba zile shehena za magazeti ya michezo hii leo. Golikipa wa Simba yule wa kwanza baada ya kuumia, tunaambiwa Simba FC wamemleta golikipa mwingine, kwa maana golikipa yule ya watu mtumia. Aishi Manula amloga Mbrazili. Moja ya gumzo ambalo linazidi endelea hivi sasa basi ni sakata la mchezaji Aishi Manula ambaye inasadikika amefanya tukio hilo la golikipa huyo wa Simba Brazil kuumia. Namna pekee ambavyo unaweza kuona golikipa huyo mpya wa Simba kuumia, hatocheza mchezo wowote kwa sababu amepata majeraha makubwa kwelikweli yatakayemweka nje takribani miezi 10. Golikipa huyo ambaye atakaa miezi 10 nje, na ukizingatia tayari Simba FC wameshatoa mlungula mapesa nyingi kwelikweli kwa kumnunua Brazil huyo ambaye ameumia akiwa mazoezini wakijiandaa kwa ajili ya mchezo wao wa kirafiki. Unaona kabisa namna ambavyo Simba wakiwa wanajipanga, lakini mwisho wa siku majanga nayo hutokea. Basi hayo ni magazeti. Gazeti la Majira nikirudia tena kiandika Simba watuma salamu ligi kuu. Gazeti la michezo wenyewe akiandika Simba washusha golikipa wa Amerika. Endelea kusubscribe, kulike, ikipendeza unaweza.